Kwa kipindi hiki ambacho wao hawajashiriki katika hii mijadala ikiwemo bajeti kuu, wakati wa kusoma bajeti kuu na hiki ambacho leo kinaendelea kupiga kura, ni athari zipi ambazo zimejitokeza Watanzania wangezifahamu?
Demokrasia ni ushiriki. Inapotokea kuna watu hawashiriki vizuri, kwa vyovyote vile kuna punguza ladha ya demokrasia. Wangeshiriki, wangekuja, maanake pengine wangekuja na mawazo mbadala kwamba serikali imekuja na mpango huu, wabunge wa chama tawala wana mawazo haya na wao wangeweka ya kwao. Ndio namna ya kuifanya nchi yetu iende, kwa sababu nchi sio ya mtu mmoja, nchi ya kwetu wote. Wao washiriki, sisi tushiriki na wengine washiriki, halafu kwa pamoja tutengeneze sasa njia ya kwenda. Sasa wenzetu wakikosekana, manake hayo mawazo yao hayatakuwemo humu, na sio ya kwao binafsi, ya Mbowe, ya Freeman Mbowe, ya Tundu Lissu peke yake, hapana, ni mawazo ya watu waliowachagua. Maana yake kuna kundi kubwa nyuma yao la Watanzania waliowachagua kwenye maeneo yao ambao wamelinyima fursa ya kushiriki kwenye mchakato wa kidemokrasia wa kufanya maamuzi kwa ajili ya bajeti ya mwaka huu mmoja wa fedha. Moja hiyo ni kubwa sana. Lakini la pili, wanataka kuonyesha sura ya Tanzania kwamba kama vile hakuna demokrasia, hakuna uhuru, hakuna stability hivi. Na katika mazingira hayo wako watu inawezekana wakapata mashaka ya kuja kuwekeza, kufanya hivi kwa sababu moja tu kwamba hivi nchi mbona mna kelele? Nchi ambayo ilikuwa inasemwa ina amani, mbona kama vile hapajatulia? Kwa namna moja ama nyingine hawa ni maadui wa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu amani na utulivu wa nchi yetu ni mtaji mkubwa sana wa kuvutia hiyo mitaji, wa kuvutia wawekezaji, wa kuvutia huo utalii ambao ina multiply effect kwenye maisha ya kawaida ya watu wetu, afya, maji na vitu vingine. Neno kubwa moja zuri la kuwashauri, kwa sababu mimi ni katika watu wanawapenda, kwa sababu mimi nimekuwa mshauri wao kwa muda mrefu, nimekuwa nikiwashauri, wakati mwingine hawasikii, lakini tuendelee kuwashauri. Ni vizuri tukaheshimu taratibu tulizojiwekea za kushughulikia mambo yetu. Walipopishana na naibu spika, wamepeleka malalamiko yao kwa spika, spika akayapeleka kwenye kamati inayoshughulikia mambo ya maadili, na kamati inaendelea na mchakato wake. Kwa nini tunataka mtoto wakati mimba bado ina mwezi mmoja miwili? Tusubiri mchakato huu ufikie mwisho, kamati ilete maamuzi yake, halafu tuchukue uamuzi. Kwa hiyo nachotaka kuwashauri, wasiende kufurahia maendeleo tutakayoyapeleka kwa bajeti tuliyoipitisha sie. Ni vizuri wangeshiriki katika huu mchakato, kwa sababu mkomavu wa kisiasa hakimbii, mkomavu wa kisiasa anakabiliana na hoja. Huu ni utoto mkubwa sana wa kisiasa wanaouonyesha, kwa sababu mtoto ndio anakimbia, akisikia kelele anakimbia. Mtu mzima ukisikia kelele unasimama, unakabiliana nayo. Na mimi ningewashauri, umefika wakati wamecheza sarakasi za kutosha, wamefunga midomo vya kutosha, sasa warudi ndani tumalizie hatua iliyobaki ya bunge letu.